Hatua namba 1 tayari imeshakwisha kamilika. Nimeweza kufanikisha kupata nafasi kwenye lile genge. Sasa ni kipi kinafuata baada ya hicho?
Ni jambo zuri. Hatua inayofuata ni wewe kuanza biashara katika haya magenge, ila kuwa makini sana, maana yule si mtu mzuri.
Sawa kiongozi wangu, nimekuelewa.
Nikutakia kazi njema.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.
Nyie mabinti, hebu simameni. Hivi nyinyi kweli ni Watanzania?
Sisi ni Watanzania.
Sasa kama kweli nyinyi ni Watanzania, mbona mnazikiuka mila na desturi zetu? Kwa kawaida tu Watanzania huwa ni waungwana na ndo sifa zao siku zote. Kwa sehemu yoyote ile watapokutana Watanzania, jambo la kwanza ni salamu. Sasa nyinyi mbona mmenipita bila kunisalimia?
Makubwa. Kwani wewe mbona unatuuliza maswali? Tuko uhamiaji hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa. Yaani kaka una maswali kama afisa wa NIDA. Kwanza sikiliza, sisi NIDA tunazo, sema ulichotusimamishia.
By the way, naitwa Chenga, handsome boy, pedeshe, shalobalo wa Vingunguti. Sijui mwenzangu naitwa nani binti?
Kwani sisi tumekuuliza jina?
Naam.
Hujasikia au? Aibu naona mimi.
Unapoishia BFF mimi naendelea.
Je, naweza nikapata namba ya simu ya mmoja wapo kati yenu?
Una maokoto?
Ai.
Aiyo kuyo.
Kufahamiana je?
Una maokoto?
Ai.
Ameanza vizuri.
Kamaliza vibaya.
Al Habib,
welcome to Ngoma. Chukua hiyo. Bye.
Ila wale wana kitu wale. Ningepata hata mmoja pale, inaelekea ningeenjoy sana sana. Al Habibi, welcome to mbona kama naingia kwenye mfumo? Ni mtoto wa Vingunguti bwana, nakaza. Welcome to Vingunguti. Hai.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana wala.
Ah, bwana kaka bwana, mimi muda wangu umefika kuingia shamba. Kwa hiyo kitu ambacho nahitaji kisimamie ni pale biashara. Nilipoiacha naomba nikute vile vile. Yaani bora iongezeke kuliko nipungue kaka. Chonde. Chonde chonde. Yaani bora iongezeke, narudia, kuliko nikute imepungua.
Ondoa shaka katika hilo. Si ile biashara ya mboga za majani pale?
Nadhani wewe mwenyewe unaona zile Mboga za majani zilivyo nawiri pale katika kigenge.
Ya kabisa.
Nataka nikirudi nizikute vile vile.
Kwanza ninashukuru ndugu yangu katika kuniamini kusimamia lile genge. Nashukuru sana ndugu yangu. Nitalisimamia vizuri kabisa.
Sasa hili ndo la msingi, angalizo. Chochote ambacho kinatakiwa kitoke pale kitumiwe, naomba nipate taarifa. Chochote kile, iwe matumizi yako binafsi, iwe matumizi yako wewe na familia yako, au yawe matumizi ya shemeji. Naomba nipate taarifa. Hata shemeji akiwa anacheza mpira siku zile za dangerous, ukitaka kununua mkate, naomba unipe taarifa kwamba bwana, nataka nikanunue mkate, shemeji yako ana njaa. Naomba nipate taarifa.
Sasa Sengo, ndugu yangu, hata katika hilo tu pia nipige simu mimi
Kwani mali za nani?
za kwako.
Sasa kama mali za Bwana Eli zikitaka kuliwa lazima Bwana Eli aambiwe.
Sasa mimi nilijua labda shamba la Bwana Heri linakwenda kwa Heri. Si unajua ndugu.
Sio kwenye vitu vingine. Undugu mimi na wewe ndugu blaza wangu na kuheshimu sana. Na ndio maana natoka mimi na kuachia wewe majukumu.
Sawa ndugu yangu, kwa kuwa umeshindwa kukaza, ila nashukuru katika hilo.
Basi katika hilo bwana kusimamia kakangu, mimi acha niende.
Sawa, shukrani.
Haya kaka.
Haya.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali.
Nisikize Tila, nataka flash yangu. Nataka flash.
Mjapani, unanizalilisha ujue.
Nitakupeleka polisi mboyo. Nataka flash yangu. Nataka flash.
Flash yako ilipotea katika mazingira ya kutatanisha.
We. Hivi wewe una akili sawa sawa? Nakwambiaje usiponipa flash leo nakupeleka polisi mpumbavu. Nataka flash. We? Nini?
Unanizalilisha.
Ah, unaona aibu eh? Unaona aibu? Ha? Nataka flash mpumbavu wewe. Haunijui. Nataka flash. Nataka flash. Ha? Nakwambiaje?
Tila, ndio uli gani ulionifanyia? Ulisema fresh umeniuzia GB 32. Kumbe ni GB 16.
Wewe Tila. Kwa hiyo unataka kuniambia flash yangu uliweka sokoni? Eh? Wewe. Mbona tamaa mwanaume? Eh? Utaolewa mjini hapa mpumbavu wewe. Mbwa mkubwa wewe. Sasa sikiliza. Flash yangu nimeipata, ila wewe sijamalizana na wewe.
Fresh yangu utailipa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, ila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge genge letu.
Rajvir. Raji. Where is your daddy? Kiingereza hicho. Mbwa eh? Ada ya babangu yo shenze. Hajui Kiingereza. Hata unakuongea unaweza. Raji. Sambusa. Anza nkulishe. Raji. Eh. Wewe. Shika. Toto. Shika hii. Hiyo shika. Haya. Alafu. Raji. Raji vi. Raji. Hizi tano. Hizi nne na elfu moja. Jumla tano. Tunachanga. Leo tunakula kwako, kesho tunakula kwangu. Tukimaliza hizi, kaagize zingine. Toto. Kaagize zingine. Wewe si mtoto.
Wewe si mtoto bwana. Bye. Lati.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge genge letu.
Hivi wewe Alichachi ni wa kiume au wa kike?
Wa kiume.
Mbona haueleweki mambo yako? Mbona unajibinua binua, shida nini?
Timing tu ya kukaa, wa kiume mimi.
Unapenda sana mambo ya uroho uroho, si ndio?
Ili baba vipi ili? Eti nataka kunyomba sambusa zangu. Ungejua jinsi nilivyozipatia shida. Skupi.
Haya, toka hapa.
Na kwenda ndio upati.
Narabuku. Chizi we.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Yaani mtoto mdogo sambusa 5. Haya si matumizi mabaya ya hela haya. Eh? Yaani ile njia nitakuwa napita kila siku. Yaani yeye moja, mimi nne. Na laki. Kudekeza watoto. Hey. Acha ni enjoy mie. Ah. Al Habib, welcome to Ngoma. Wali mafuta, ugali dagaa. Oh.
Laha. Laha yote.
Ah.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge.
Jamani, Dakika mbili tu kuweka maji yangu hapa tayari washayachukua. He! Yaani mbona watu wa mtaa huu hamna haya wala hamjui vibaya? Kwani nimewakosea nini kikubwa mno? Sasa kwa taarifa yenu nawaambia, mimi kwetu nimeaga. Alafu mimi ndo Jasmini Mikope. Sijatoroka nyumbani, nimeaga, nimeoshwa na maji yote kama mlikuwa hamjui. Kama mmeyachukua maji kwenda kuyakwangia, kayakwangieni. Ila nawaambia hamniwezi. Najua usiku mkija mnioni, mnanitaka asubuhi, si ndio eh? Sasa leo nasemaje? Siogi haya maji, siogi mchana, siogi asubuhi, siogi jioni, na uko chooni kama kuna kitu mmekiweka leo kimewalamba. Siogi ng'o, pumbavu zenu nyie.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge genge letu.
Ehe, bibi wewe vipi kuniita jina langu ovyo ovyo? Mimi naitwa Jasmini Nyamikope. Mtoto mdogo pesa nyingi. Sema shida yako.
Sio shida yangu, nataka pesa yangu niondoke basi.
Pesa hiyo ya nini?
Wewe nisikilize, mwanao kaja pale kachukua sambusa 5, sawa eh? Karudi tena wenzie mara pili nimempa sambusa 5, zinakuwa ngapi? 10. Sio he ha he hi ho hu. Nige pesa yangu niondoke.
He, yaani sambusa 10 zote kala mwanangu mimi.
Utajua wewe.
Ana mshipa gani wa kula? Bibi samahani. Kama unazitaka hizo faida naomba zitafute polepole. Sitaki mimi madeni ya ovyo ovyo.
Nimekwambia nataka buku yangu. Sawa eh? Kabla hili jua halijazama nataka buku yangu. Tena hapa hapa.
Sikupi.
Wewe hutaki kunigia pesa yangu, si ndio?
Sikupi.
Au nipi pesa yangu?
Eh.
Sawa. Nige langu. Wewe tena sio makelele na wewe. Nige pesa yangu.
Wewe mniache.
Nige pesa yangu.
Mniache bana, niache.
Anipe langu.
We vipi? He? Kukunjana kunjana huko vipi? Yaani unanidai buku utasema unanidai laki. Bibi samahani, sijafikia hadhi ya kudaiwa mia mia mimi. Namiliki supermarket ndogo, upo nyonyo? Ha, na hizo bukubuku sio shida zangu. Yaani kunjana kunjana kama unanidai laki, we vipi wewe?
Sikiliza kwa makini, sawa eh? Sasa kwa taarifa yako hiyo laki kama hakuna 1000 haiwezi kutimia hata siku moja. Alafu hivyo vimia mia mimi ndio vinaniweka mjini. Nasuka, navaa na nawili kama unavyoniona. Nige langu niondoke.
Sio shida zangu mimi, upo nyonyo?
Eti sio shida zangu. Lete buku.
We tulia. Yaani hii pesa nakupa kwa mashalaiti. Kwanza
Masharati mashariti. Ha! Ah, leo kasome kwanza ujue kuongea na mimi.
Ila ndo nakwambia. Mwanangu akija kwako sambusa zake mwisho hizo. Ukizidisha siku nyingine tu uje uniambie unamdai sambusa 15, sambusa 20. Ukimpa zaidi ya hapo, marufuku kuja kunifuata. Shika.
Tena unisikilize, mwambie kijusi chako huko asije kwenye biashara yangu kuja kukopa kopa. Samahani, sina biashara kukopeshana wewe.
Bibi, bibi samahani.
Tena koma.
Wewe koma mwenyewe.
Kopi kama mfano za gesti.
Nenda huko.
Lione kwanza. Mfupi kama kibala mwisho.
Lione kwanza nyo.
Yo!
Wewe uliokuwa mrefu umepata nini?
Mnaishi mjini kwa ajili ya kukopa sambusa.
Wewe si hatuna ziki ndogo ndogo.
Usichekeshe babu, una njaa wewe. Kwenda.
Kwenda huko mwangalie urefu kaa moja.
Fupi kama ushuzi wa mwisho.
Kwenda huko wewe.
Lione kwanza nywele kama
Njaa tu. Pumbavu wewe.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenge